Ilikuwa ni hapo kutaka kurekebisha. Anasema muallif, Ghazwatul Hudaybiyah, vita vya Al-Hudaybiyah. Fasli hii al-Imamu Ibn Kathiri ameileta katika kueleza kunako sulhu ya Al-Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 6 Hijiria alitoka Madina akielekea Maka kwa nia ya kufanya umra, na wala hakutoka kwa nia ya vita. Na Alimamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ametaja hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba zake takriban watu 500,000, na vile vile pamesemwa ni watu 1400, na vile vile pamesemwa 1300 na kinyume na hivyo. Kwa hiyo anasema walamma kana Dhulqa'da, na pindi ilipokuwa mwezi wa Dhulqa'da, mina sanati sadisa, katika mwaka wa 6, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'tamiran, hali ya kuwa ni mwenye kufanya umra, fi alfin wa nayifin, pamoja na watu 1000 na kitu. Fi alfin wa nayifin, akiwa pamoja na watu 1000 na kitu. Qila wa 500, pamesemwa pamoja na 500. Qila wa 500, yani pamesemwa hao 1500. Wa qila 400, na pamesemwa ni 1400, watu 1400. Wa qila wa 300, na pamesemwa ni watu 1300. Wa qila ghairu dhalik, na pamesemwa kinyume na hivyo. Fa amma man za'ama annahu innama kharaja fi 700, ama yule aliyedai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka pamoja na watu 700, faqad ghalita, huyo ameteleza, amekosea. Alimamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Zadul Maadi amesema wa ghalita ghalatan bayina, na amekosea kukosea kwa wazi kabisa, ameteleza kuteleza kwa wazi. Man qala, yule aliyesema kanu 700, kwamba walikuwa ni watu 700. Maana pia kuna kauli ya kusema kwamba walitoka na watu 700. Imamu Ibn al-Qayyim anasema huyu ameteleza kuteleza kwa wazi kwamba kanu 700, walikuwa ni watu 700 tu. Wa udhruhu, na udhuru wake, annahum naharu yawmaidhin 70 badana, wao walichinja siku hiyo ngamia 70. Walbadanatu qad jaa ijzauha an sab'atin wa an asharatin, alitolea sababu hilo kwamba wao walichinja ngamia 70 na ngamia mmoja imekuja kwamba anatosheleza watu 7 au watu 10. Wa hadha la yadullu ala ma qalahu hadha alqa'il, kwamba haya hayajulishi yale aliyosema huyu mwenye kusema. Haya, kwa hiyo anasema muallif kwamba yule aliyedai ya kwamba Mtume salama ametoka pamoja na watu 700, fi 700, pamoja na watu 700, faqad ghalita, amekosea. Lakini akrabu ya hizi aqwal, hizi kauli ambazo zimetajwa, amezitaja hapa Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, kauli ambayo ni akrabu ila sawab ni kusema kwamba Mtume salama alitoka pamoja na watu 1400. Haya, falamma alima almushrikun, sasa pindi walipojua washirikina, bidhalika, kwa hilo kwamba Mtume salama anakuja, washirikina walipojua ya kwamba Mtume salama anakuja na watu wake, jama'u ahabishahum, wakawakusanya wale wala kiapo wao, makabila yaliyokula kiapo na wao, ndo ahabish, yale makabila madogo madogo yaliyokula kiapo na Makureishi kwamba watanusuriana katika vita. Sawa, ni makabila mengi, makabila mengi yalikuwa yamekula kiapo na Makureishi.
Katika kunusuriana katika vita, kwa kuwa Makureishi ni kabila kubwa, kabila linaogopeka. Sasa yale makabila madogo yanakuja kutaka tule kiapo, tutanusuriana katika vita. Kwa jamau ahabishahum, wakawakusanya yale makabila ambayo yamekula kiapo na wao. Wa kharaju min makkah sadina lahu anil i'timari hadha al'ama, wakatoka kutoka Maka sadina lahu, hali ya kuwa ni wenye kumzuia yeye, anil i'timari, kutokana na kutokufanya umra, hadha al'am, mwaka huu. Walipojua ya kwamba Mtume salama anakuja, lakini vile vile pia wamejua ya kwamba yeye haji kwa ajili ya vita, anakuja tu kwa ajili ya kufanya umra. Kwa hiyo wakajikusanya Makoreishi, wakajiandaa kwa ajili ya kukutana na Mtume salama kwa ajili ya kumzuia asifikie nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume salama alikuja, ni safari yake hii alikuwa anakuja huku analeta talbia kuonyesha kwamba yeye anakuja kwa ajili ya umra tu, hakusudii vita. Sawa. Na kwa ajili hii utaona baadhi ya washirikina pia walikuwa wakilikiri hili, yani imetajwa katika baadhi ya vitabu vya sira ya kwamba walikiri wakawa wanasema innama jaa mu'tamira, hakika Muhammad amekuja hali ya kuwa ni mwenye kufanya umra, kwa kuwa alikuwa anakuja huko analeta talbia, alafu hana silaha. Sawa. Lakini pamoja na hivyo ndo wakamzuia anil i'timadi hadha al'am, wakamzuia kuna kufanya umra mwaka huu. Waqaddamu ala khairi lahum, wakamtanguliza katika msafara wao wapanda farasi. Waqaddamu ala khairi lahum, wakamtanguliza juu ya msafara wao wapanda farasi Khalida ibn al-Walid, wakamtanguliza Khalid ibn al-Walid ila Qura'i al-Ghamim, mpaka sehemu inaitwa Qura' al-Ghamim. Wa khalafahu sallallahu alaihi wasallam fi tariq, akapishana naye Mtume salama katika njia. Wa khalafahu, akamkhalifu, yani akaenda naye kinyume, fi tariqi, katika njia. Fantaha ila al-Hudaybiyah, akaishilizia Mtume sallam mpaka Hudaybiyah. Fantaha sallallahu alaihi wasallam ila al-Hudaybiyah, akaenda Mtume sallam mpaka Hudaybiyah. Wa hiya ala 9 amyal min Makkah, Hudaybiyah ipo maili 9 kutokea Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kutoka kwa Khalid ibn al-Walid na jeshi ambalo yuko pamoja nalo Khalid ibn al-Walid kwa ajili ya kuja kukutana na yeye, Mtume sallam aliwashauri masahaba zake, je, tukutane naye Khalid ibn al-Walid au tupite njia nyingine tumuepuke Khalid ibn al-Walid? Kwa hiyo rai ikawa ya kwamba wamkhalifu Khalid ibn al-Walid. Kwa Mtume salama akachukua njia nyingine akaenda mpaka Hudaybiyah. Kwa ndo anasema watarasala huwa walmushrikuna, wakatumiana ujumbe, wakatumiana jumbe zile, huwa ni yeye Mtume sallam, walmushrikuna, na washirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa hataki vita, yeye alikuwa amekusudia kufanya umra, na kwa ajili hii imekuja katika hadithi Mtume salama akisema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la yasaluni khuttatan, hawatonitaka mimi mkataba wowote, andiko lolote lile na mkataba wowote, yuadhimuna fiha hurumatillah, mkataba ambao watatukuza katika mkataba huo yale matukufu ya Allah, illa a'taituhum iyaha, isipokuwa mimi nitawakubalia jambo hilo, nitawakubalia mkataba huo. Mtume salama alikuwa anakusudia afanye tu umra yake, sawa. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo wakamzuia Makureishi asije mwaka huu. Kwa ndo anasema watarasala huwa walmushrikuna hatta jaa Suhailu ibn Amri, wakatumiana ujumbe yeye na washirikina mpaka alipokuja Suhailu ibn Amri. Suhailu ibn Amri hapa ni kabla ya kusilimu kwake. Sawa, washirikina wa Maka walikaa na wao wakawa wanashauriana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema watume wao, mtu anajitokeza, bwana nitumeni mimi niende.
Sawa, lakini akatumwa Suhaili. Lakini kabla ya kuja Suhaili walikuja kwanza wengine zaidi ya mtu mmoja walikuja. Sasa alipokuja Suhaili na masahaba wakamwambia Mtume salama kwamba aliyekuja kwa ajili ya kufanya sulhu, aliyetumwa na Makureishi ni Suhailu ibn Amri. Mtume salama akasema, lakad sahula lakum min amrikum, hakika limekuwa jepesi kwenu nyinyi jambo lenu. Sawa, Mtume salama amefanya tafaul katika jambo hili, kwa kuwa yeye Mtume salama mara nyingi alikuwa akipenda atafaul, kama alivyosema katika maneno yake, wayujibuni alfaalu, na inanipendeza mimi alfaalu. Alfaalu ni kutaraji kheri, sio kuhisi nuksi. Kuna kuhisi nuksi na kutaraji kheri. Kwa yeye ametaraji kheri kupitia tu jina la Suhail ibn Amr, akasema laqad sahula lakum min amrikum, mmefanywa wepesi nyinyi katika jambo lenu. Naam, bismillahir rahmanir.